Ni mechi kubwa pande yetu na tunajua umuhimu ya hiyo mechi. Kwa hivyo sisi kama wachezaji pamoja na technical bench yetu tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha ya kwamba tumetoa ushindi on Monday, kwa sababu hiyo itatuwezesha kukaribia kutoa ubingwa. Imani ipo kwa sababu kwa mpira kitu yote inaweza ikafanyika. Kwa hivyo sisi tunaangalia tu mechi yetu tuweze kushinda, hiyo ingine Mungu atapanga. Nataka tu kuwahimiza ya kwamba wajitokeze kwa wingi na wadumishe amani pande zote mbili, na sisi kama wachezaji pia tutajaribu tupeane mchezo mzuri na ndio waweze kufurahia.
I think it will be a great match, and it's another opportunity for us to try and close the gap with the leaders in the league. So it's a very good opportunity for us, and seeing that it's being played at our home area, which is a very positive thing, and this is what derby are supposed to be. I think next time we should play AFC Leopards in Kakamega or Busia or Mumias. For Gor Mahia, it's always about winning, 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 and we know we have very demanding fans, so that one we know. So for me, it's just to ask them to come and support the team for the 90 minutes. Football, you can score at any time, so long as the game is not over. So they should not give up hope with the team when we are maybe trailing. They should continue supporting the team up to the last minute. And also, it's very important sometimes to take all the results with dignity, because in a game of football, you only have three results: a win, a loss, or a draw, if it's not a knockout game. So it's always good to take sometimes any results with dignity, because there's always a next time. So it's always good for them to understand that in football, you can't be winning all your matches. And if other teams are coming knowing that you're going to beat them, why should there be a competition? So it's always good to appreciate any result which comes your way. And for us as a team, we just want to bring our style, our identity, and also our quality to the match and try to win the game. Everything else, as I've said before, it's an important match. Everybody knows about the derby. There are no easy matches in derbies. There are no favorites in derbies. But if we bring our character into the game, I think we have a very big chance of winning the game.
Tunajua mechi hii ni muhimu sana kwetu, wachezaji na pia mafans. Ukiangalia Gor Mahia pia ni timu nzuri, wako wanashindania ligi ubingwa, lakini sisi kama AFC Leopards tumejiprepare na tunatumai kwamba tutapatiana kadri na uwezo wetu na tutashinda mechi. Na pia najua tukienda huko tumejiprepare na tunajua tuna expect conditions zingine tofauti. So kazi yetu ni kufocus na kuadapt quickly kwa hiyo conditions zenye ziko huko Homa Bay, na unajua uwanja ni the same kwetu na Gor Mahia ni the same, so at the end of the day ni kenye tutapatiana kwa kiwanja ndio itatupatia matokeo. Mimi ningependa kuambia mashabiki wakuje kwa wingi, na pia wale hawataweza kuja watatuona kwenye TV, watu waendelee kutushabikia. Na sisi kama wachezaji tumejitahidi sana, na najua hii this round na vile tumekuwa na preparations mzuri, na hata ukiangalia mechi ya last tuliweza kupata goalless draw, of which ilionyesha defensive strength yetu, na pia this time tunataka ku work on finishing yetu na attacking yetu, so I think this time itakuwa a better game.
Gor Mahia has something to at least to go for. They are going for the league match, for the league title. We at the moment have nothing to lose, huh? But at least we have the bragging rights. We have to make our fans happy. Unaweza sema si mara ya kwanza derby kuwa nje ya Kenya, ya Nairobi, ishawahi fanyika, lakini ni hapo kitambo awali. Lakini sasa hizi vile kumekuwa watu wamekuwa na ile uzoefu wa derby kufanyikia Nairobi, kwa sasa inaenda nje ya Nairobi. Lakini inaenda pali penye watu wana feel mafano FC wana feel it's a hostile place. Hiyo mwanzo lazima tukubaliane naye, kwa sababu wanapeleka timu kwao nyumbani, wanapeleka timu kwenye mafans wenye wajezoea pengine kuwa na derby. Derby unajua wamezoea na watu wa Nairobi wenyewe wamezoea na vilau Au ishi Nairobi vilau ni mandugu wametoka hapa na pale, lakini sasa unaenda kupeleka dabi pale penye mtu maybe ajui sheria, mtu maybe ajui vile dabi ni, ajui maybe mpira ni urafiki, anachukulia mpira ni uadui. So hiyo ndio kitu kwanza Gor Mahia tunasema uangalie security ya watu, lazima pia kuwe up to date. Yeah.
Rahisi ya mniangalie.
Hata ufanyi
6, 7, 8, 10.
kichwa itaunga.
Shingo.
Single loud.
Sio mimi nimeenda mbili. Kamera ilikuwa kama.
Wewe jamaa.
Nataka hiyo left yako Hapa alafu
Ready? Awe matire. 4, 5, 6, 8,
Move out quickly. Man to man. What's your marker?
Una change side.